Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wasallama, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah mwingi wa rehma, rehma na amani zimfikie Nabii Allah Mtume Muhammad, profesa maprofesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini ya kwamba yeye ndo igizo letu, naamini kwamba yeye ndo kipenzi chetu, naamini yeye ndo nuru yetu, naamini yeye ndo daraja kwetu. Tukimsoma yeye tukamwiga yeye, ni kwepesi kumfikia Allah mwingi wa rehema. Lakini tusipomwiga yeye wala kumfuata yeye, ni sehemu nyepesi sana kupishana na Allah mwingi wa rehema. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu ambavyo nataka tuvizingatie leo hii. Naamini kwamba tunayaongea haya lakini kwanza nihusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi na kujihusia nafsi yangu katika mambo kama haya kuzingatia. Mimi siongei kusema kwamba ni mfasiri sana wa Qur'ani. Wapo wanazuoni ambao waliweza kulitenda jambo, wapo watu ambao leo hii jambo wanalifanya. Basi na mimi kwa kuwa nimegundua Allah kanipa pumzi, Allah kanipa afya, kanipa nguvu, basi wazazi wangu walinihusia ama bado wanaendelea kunihusia. Si kila kitu mimi niwe mfasiri wacho, na si kila kitu niwe mwenye fahari kuwa nacho, kwamba hiki nakiweza ama hiki sikiwezi, ama hiki nakijua ama hiki sikijui. Kuna vitu vingine nataka tujifunze. Ukiwa mkimya ama ukiwa mshamba ama ukiwa wewe si mjuzi mwenye kujua, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunajifunza kupitia kwa watu. Mwangalie fulani atembeaje, mwangalie fulani alaje, mwangalie fulani haongeaje, vipi jamii yake, kwa nini inampenda, kwa nini jamii yake inamchukulia kwamba ni mtu mwenye thamani. Kumbe yeye anavyoishi, anaishi mfumo wa huruma, mfumo wa kujiweka nyuma, hali ya kuwa yeye anajua lengo maksudi aweze kujifunza. Lakini kama ukigundua hii nafasi tu ambayo Allah anakupa, basi ipo haja ya kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Hii ni sehemu mojawapo kubwa sana. Ndio maana leo hii tuzingatie muda wote ambao tunatumia, kama tuna nguvu, kama tuna uwezo wa kufanya jambo lolote lile, tumeandaa nini katika mgongo wa ardhi hii? Kimvuli chetu ni kipi? Kwa sababu bora tutende na bora tuseme yale ambayo yatakuwa ni kimvuli siku ya Yaumul Kiyama, kwa sababu siku ya Yaumul Kiyama hakuna chochote kile, wala hakuna cha kumsaidia mwenzie, hakuna kimvuli wala hakuna sueti, si ukungu si nini, bali ni jua. Jua hilo litawaka mpaka wanazuoni wanasema jua litateremka mpaka kwenye utosi. Wewe umeangalia, lakini jua linakuwakia nini juu ya utosi wako? Kwa maana ni kitu gani kitakachotukinga? Na vile vile kuna wengine tunaishi katika mfumo ambao hutufai, kwamba sisi bimaana hatujui kusoma, tunafanya masuala ambayo hayaendi katika misingi ya dunia au misingi ya dini. Hili jambo linatupa wakati mgumu sana. Leo hii unaambiwa kwamba hili ni shimo usipite, lakini mwanadamu kutokana yeye anasema kwamba mimi napita, kumbe hatimaye anaenda kufanyaje? Kudumbukia. Na hilo kwa anatakiwa aende shuleni, ila hapana, analikataa. Jambo lingine, leo hii mtu unaambiwa kwamba jamani, mke wa mtu ni sumu, usizini, mke wa mtu ni sumu, ama uzinifu ni mbaya. Leo hii unaenda unapata ukimwi, unapata maradhi ya kuambukizwa kupitia sehemu ya zina, hatimaye unakuja kusema kwamba mimi ningeenda darasa ama ningesoma Qur'an ningeelewa. Sio kuelewa, vingine unaviona, isipokuwa kwa kiburi cha sisi tunavyoishi, matokeo yake tunajikuta tunakumbukia sehemu ya hasara, na ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Leo hii wengine mtu anamwambia jamani, usimwasi mzazi wako, huyu ni mamako ama huyu ni babako. Lakini wazazi wakishakasirika kutolea laana mpaka unafika tu apata mauti, wewe hauna ladhi nao, hatimaye kama mwewe. Na hiyo kweli ungetakiwa uende kusoma. Ina maana kujifunza mzazi wako jinsi alivyokuwa akikunyonyesha ni mazingatio ambayo sisi tunayoishi tunapata hasara kubwa sana kwa sababu ya kiburi chetu, kwa sababu ya khiana zetu, kwa sababu ya sisi tunashinikiza kwamba eti hatujasoma, hatujafanya nini. Kumbe ni jambo ambalo hata kama hujasoma basi chukulia katika mazingira taswira unayoiona. Ndugu zangu Waislamu, leo hii kuna wengine tunadhulumiana. Dhuluma tumezoea kwamba iwe ni pesa, ima mtu umemdhulumu si nini, hata furaha ya mtu. Mtu alikuwa na furaha zake, lakini wewe ukamkera tu. Hiyo ni sehemu mojawapo ya dhuluma. Mtu anaanza kusononeka, mtu anafyonza tu, mtu anaanza kumtaja Allah kwa sababu ya kero yako. Kero yako inafanana mtu anakosa raha. Hiyo sasa ni sehemu mojawapo ya dhuluma, lakini wewe unachukulia kwamba mpaka mpige Hela, umnyang'anye vitu ndo dhuluma. Hapana, hata ile kitabasamu tu inaweza ikawa sehemu mojawapo ya dhuluma. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu ambavyo sisi si lazima twende shule, si lazima twende madarasa. Unaviona kwa macho yako, vizingatie. Japo Allah akatuambia utulib ilma walau bisini faradhi ala kulli muslim, tuitafuta elimu hata kama umbali wake kutoka hapa hadi wapi, hadi China. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumza ni faradhi ala kulli muslim, ni lazima juu ya kila Muislamu anatakiwa usome, ujue. Sasa kama wewe hutaki kusoma, basi chukua action ya kitu ambacho unachokiishi au katika mazingira unayoishi. Huu ni mti, usiuegemee, utakuangukia. Usiende kweli jamani, kule kuna shimo, barabara ipitiki, hebu rudi huku, usiende. Wewe ukitaka ufike kule utapata shida, hatimaye utakuja kuambulia patupu kwa kupoteza muda, kwa kufanya vitu ambavyo havifai katika ulimwengu. Kwa hiyo naamini kwamba mada yangu kwa leo tulizike na hiki kipande kidogo, kwa mazingatio ya kwamba si lazima uende kwa wanazuoni, hata tuchukulie picha ya mazingira tunayoishi, tuweze kuweka mfumo wetu wa maisha yetu, tukae tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub lana maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan laka arina manasikana tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.